Kwa mujibu wa katiba na sheria zilizokuwa zimewekwa, hasa siku ya kupiga kura. Tuliona kama kulikuwa na utulivu, na nyinyi mwenyewe mliona, waandishi na waangalizi wa uchaguzi waliona jinsi ambavyo nchi ilikuwa imetulia na watu walipiga kura wenyewe vizuri. Shida ilikuja baadaye katika kutangaza matokeo, na kuanza kuchelewa matokeo na maeneo mengine kufutwa kwa matokeo. Lakini pia tumeona ufahamu wa wananchi kuhusiana na mchakato wa uchaguzi na masuala ya kushiriki uchaguzi, elimu ilikuwa iko chini. Na usajili wa wapiga kura katika daftari la kudumu la mpiga kura kwa kweli ilifanyika, ingawa kwa mtindo wa haraka haraka. Watu wengi walisajiliwa, ila wengi walikuja kukutana na matatizo, majina yao yakaonekana hayaonekani ama yamekosewa kwa kiwango kikubwa katika daftari. Tumeona pia jinsi ambavyo wenzetu wameweza kushiriki uchaguzi, hasa wagombea pamoja na wafuasi. Kwa kiwango kikubwa wameona mpaka sasa hivi hapajatokea fujo nyingi sana. Watu wengi wamejitahidi sana kufuata utaratibu katika kushiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi kwa ujumla wake ulifanyika katika hali ya utulivu, lakini inatakiwa sasa tufanye ushawishi na utetezi. Sisi kama wanaharakati na waandishi mnaotumia kalamu vizuri, tuweze kufanya masahihisho kwenye sheria zetu za uchaguzi pamoja na katiba. Ili matokeo yawe yanatangazwa kwa wakati, lakini pia makosa yanayotokea wakati wa uchaguzi yaweze kurekebishwa. Pasitokee mtu analalamika kaonewa, kumbe ni kwa sababu tu ya katiba pamoja na sheria ambazo hazijajitosheleza. Uchaguzi wa Zanzibar tuliona ulifanyika vizuri, watu wamepiga kura na walikuwa wanasubiri matokeo. Sasa kwenye matokeo sasa, ilitakiwa sasa itangazwe, watu waone ni nini haswa kilikuwa kimefanyika kwenye maboksi yao. Sasa sisi tunaitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iweze kufikiria upya uamuzi wake. Sasa sijui ni uamuzi wa mwenyekiti yule ama ni uamuzi wa tume. Wafikirie upya kama tume, sababu mwenyekiti alitangaza, kwa hiyo ni tume imetangaza, kuhakikisha kwamba sasa wanatangaza matokeo ili tuweze kumfahamu mshindi na kuepusha matumizi makubwa ya gharama ambazo sio za lazima, na pia kuepusha vurugu ambazo zaweza kutokana na ukimya unaoendelea na hiyo makusudi iliyofanyika kuondoa kutangaza kwamba uchaguzi wa Zanzibar ulikuwa umefutwa. Naomba kuwasilisha.